Ni rafiki, ni swaiba, ni best friend wa John Huss. Na unajua chuki waliokuwa nayo kwa John Huss. Jana nikawaambia ikafikia hatua hata mifupa yake iliyokaa kaburini kwa muda wa miaka 40 bado ikachimbuliwa ikachomwa. Chuki kuu kiasi gani? Na hapa tunaambiwa tuna best friend wa John Huss. Kapelekwa mbele ya mahakama. John Huss, Jerome katika hali yake ya kukaa gerezani kwa muda wa mwaka mmoja, kula chakula ambacho hakileti afya kwa mwili wake, umedhoofika, amenyong'onyea. Anaposimama mbele ya watu wako smart, alafu ukimwangalia ni mtu tu wa kuonea huruma. Huyo ukimtazama tu. Oh, aliposomewa mashtaka yake mambo yalikuwa ni mawili kama ilivyokuwa kwa wenzie John Wycliffe na John Huss, kukana mafundisho ambayo waliyafundisha au kukabiliana na mauti. Na wakati Jerome ameingia tu kwenye ile baraza kusomewa mashtaka yake, anakutana na makelele yanamwambia motoni, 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 inaendelea kumharibu kisaikolojia. Aliposomewa mashtaka yake akaamriwa kukana kila alichokiamini John Huss na yeye anakiamini ili aokolewe, la aweze kuchomwa moto kama washirika wake. Katika wakati huu Jerome, kwa sababu ya hofu ya kifo, akakana, akasema mafundisho yaliyofundishwa na John Huss ni mafundisho ya uongo na mimi siamini. Akayakana kwa sababu ya kutetea maisha. Hofu ya kifo ilitawala katika fikra zake. Hakuwa na option nyingine zaidi ya kukana na hivyo kuanza kutukuza mafundisho ya kanisa la Rumi kwamba yako sahihi. Ninawaona mapadri huenda wakati fulani wakitabasamu na kutikisa vichwa vyao, lakini kwa wakati huo hawakuweza kuamini 100% kwamba Jerome kweli amekana, na hivyo akarudishwa tena kizuizini, akawa akihitajika tena kesho kurudi mbele ya baraza athibitishe tena kwa mara nyingine, je, ni kweli anayakana? Usiku ule Jerome alipokuwa katika mahali pake pa mateso, akaanza kutafakari matukio yote ya kutwa nzima. Akaanza kuangalia jinsi ambavyo rafiki yake John Huss alikuwa jasiri, akasimama imara, akatetea ukweli wa neno la Mungu mpaka mauti. Kana kwamba haitoshi, akatafakari habari za Yesu Kristo aliyetundikwa mtini wakati hana makosa, akavumilia yote. Oh, Roho Mtakatifu wakati huu akaendelea kutenda kazi katika moyo wa Jerome, ndipo akajutia kile alichokifanya mbele ya baraza. Akaumia sana, akaumia sana. Kwa nini ameshindwaje? Anajiuliza, kwa nini nimemwaibisha Kristo mbele ya hawa viongozi wapotofu? Kwa nini kila nilichokiamini kama ni ukweli nimeshindwa kusimama na kukitetea? Oh, Roho Mtakatifu anapotenda kazi katika mioyo ya watu huwaongoza katika toba, na ndiyo kazi ambayo Roho Mtakatifu huifanya katika mioyo ya wale wanaomwamini Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ndiyo kazi anayoifanya. Na wakati huu ni Roho Mtakatifu anatenda kazi katika moyo wa Jerome, anampatia majuto, dhamiri yake inamsuta, kwa nini mbele ya viongozi wapotofu amemwaibisha Kristo. Jerome katika wakati huu akamwinamia Kristo katika toba, akasema, Kristo nisamehe, ulisimama kwa ajili yangu, nimeshindwa kusimama kukutetea, nisamehe. Kesho yake Wakati ulipofika, mara baada ya toba, mara baada ya maungamo, kwa mara nyingine tena Jerome mbele ya baraza, na wakati huu akasoma tena mashtaka, ikamlazimu kuweza kukana kama alivyofanya jana. Jerome akasema, viongozi, nataka niwaambie, moja ya dhambi kubwa niliyowahi kuifanya toka ujana wangu mpaka umri huu ni ile niliyoifanya jana, na ninajutia ndani ya moyo wangu kwa maneno niliyotamka jana, eti kukana mafundisho ya John Huss kwamba ni ya uongo. Kila ambacho dhamiri yangu inanishuhudia, huu ndio ukweli. Hasira ya mapadri na maaskofu ikawa kubwa dhidi ya Jerome. Napenda statement yake aliyoitoa: tangia ujana wangu mpaka umri huu, moja ya dhambi kubwa niliyoifanya ni ile ya jana ya kukana mafundisho. Ilimtesa, iliumiza fikra zake. Najiuliza, ni dhambi kubwa gani ambayo nimewahi kumtendea Mungu wangu? Ni dhambi kubwa gani ambayo umewahi kumtendea Mungu wako? Katika wakati huu Jerome kwa lugha nyepesi alikuwa anasema, niko tayari kuchoma moto kama washirika wangu, kama marafiki zangu, lakini nisimame imara kwa huu kweli ninaoamini kwa dhati ya moyo wangu. Na baada ya kuona ujasiri wake, hasira yao ikawaka juu yake. Ndipo moto ulipowashwa, Jerome akafungwa katika mti ambao chini yake kuna kuni, na historia inasema kienge cha moto kikawashwa, na yuko tayari kuchoma moto kama marafiki zake. Oh, historia inaonyesha yule aliyeshika kienge cha moto alisimama kwa nyuma na akataka kumchoma kuanzia upande wa nyuma. Ndipo kwa ujasiri Jerome akamwambia, oh, toka huko nyuma, njoo huku kwa mbele, nataka unichome wakati naangalia moto, hata siogopi, njoo tu huku, usiogope, leta huku moto mbele huku. Nataka niwaambie, unajua kuna wakati fulani wanaomwamini Kristo wanaweza wakahisi kuna huyu mtu amechanganyikiwa, yaani ni kana kwamba akili yake haiko sawa. Yaani na Jerome alitoa statement akasema, ninashangaa sana habari za John Huss na Jerome. Walipoenda kuchoma moto walikuwa wakionyesha tabasamu usoni mwao wanapoelekea katika mauti, kana kwamba wanaenda kwenye harusi. Pale ambapo tuna uwezo wa kuimba nyimbo za furaha katikati ya changamoto, katikati ya magumu. Tunaishi katika dunia iliyojaa giza, dunia ambayo imejaa maonevu, dunia yenye machungu ambayo wakati fulani anatuumiza. Lakini wacha Mungu wa Kristo katikati ya wakati mgumu wanaopitia katika dunia hii, bado wana ujasiri wa kumwita Mungu Baba, bado wana ujasiri wa kutoa nyimbo za sifa za kumtukuza yeye hata katika nyakati zao ngumu wanazozipitia. Ni uzoefu ambao ni wale ambao wamemkubali Yesu Kristo peke yao. Ndugu zangu, jioni ya leo nataka niwaambie ukweli wa neno la Mungu ambao katika maandiko matakatifu. Kuna watu iliwagharimu maisha yao na walisimama kumtetea Kristo. Na hata wakati fulani walipotereza kama kina Jerome, walipoinuka waliinuka na nguvu kubwa ya kumtukuza Mungu. Mimi ni Jerome wa Kristo kwa leo. Wewe ni Jerome wa Kristo kwa leo. Tukuze Mungu katika maisha yako. Tukuze Mungu katika mtindo wako wa maisha. Dunia ijue, ndugu wajue, familia wajue, majirani wajue, marafiki wajue kwamba sisi Ni mawakili wa Kristo kupitia maisha yetu. Kama walivyofanya rafiki zetu, tupite katika hiyo njia. Ndiyo, tunaweza tusifikie viwango walivyopitia wao, lakini kwa level yetu, kwa mazingira yetu, tusimame imara kulisimamia neno takatifu katika maisha yetu, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Tusimame. Tukiongozwa na praise team, tunapoenda kwenye maombi jioni ya leo, tutaimba wimbo namba 46. Namba tushike microphone. Wimbo namba 46, na mara baada ya hapo tutaenda kwenye maombi.
Miguuni pake Yesu, maneno yake tamu, pahali palipo heri, niwepo kila siku. Miguuni, miguuni pake Yesu, nakumbuka upendo na hisani yake kwangu, vimenivuta moyo. Miguuni pake Yesu, hapa mahali bora pa kuweka dhambi zangu, pahali pa pumziko. Miguuni, miguuni pake Yesu, hapa nafanya sala, kwake napewa uwezo, faraja na neema. Unibariki Mwokozi, ni miguuni pako. Unitazame kwa upendo, nione uso wako. Nipe Bwana, nipe Bwana nia yake, ili ionekane. Nimekaa na Mwokozi aliye haki yangu.
211.
Yesu, njoo leo, njoo
Liangaze kuwa mfalme wa maisha yetu Kristo, kwa uwepo wako kwa njia ya Roho Mtakatifu katika senta kuu ya maamuzi yetu tunayoyafanya, wewe ukafanye makao yako, ili ikatusaidie Baba wa mbinguni katika kuishi kwetu, katika kutenda kwetu, katika kunena kwetu, katika kuchagua kwetu. Baba, kwa sababu wewe ni kitovu cha maisha yetu, tutende yote kwa utukufu wa jina lako. Jioni ya leo unawaleta wana na binti zako jioni ya leo, kuanzia watoto wadogo walioko katikati yetu, vijana na watu wazima na wazee, ambao wote tumekutanika katika ibada ya jioni ya leo. Baba, hitaji letu tunakuhitaji wewe, mfalme wa amani, katika maisha yetu. Baba, tukubali tena, Baba, tukubali tena kama watoto wako. Makosa yetu kayasamehe na kuyatakasa. Tupe tena mianzo mipya katika maisha yetu ya kiroho. Imarisha mahusiano yetu na wewe, tuendelee kuishi na kutenda yale mapenzi yako Baba mbinguni katika dunia hii tunayoishi. Tusaidie Baba mwema, ukatulinde dhidi ya maadui wanaoonekana na wasionekana, na shetani akiwa adui yetu mkubwa, akitamani kutuangamiza usiku na mchana. Wema wako, ulinzi wako kupitia malaika zako uendelee kujawa kwa wingi katika maisha yetu. Linda familia zetu, linda waume zetu, linda wake zetu, linda watoto wetu, linda wazazi wetu, linda ndugu zetu. Baba, tuendelee kuwa salama mikononi mwako. Bariki vyanzo vya mapato vya watoto wako, bariki uchumi wao, bariki kazi za mikono yao, bariki ofisi zao. Baba, kila wanalolifanya kwa ajili ya kipato, Bwana bariki watoto wako. Unapowabariki kwa baraka za kiuchumi, wabariki baraka za kimwili, wape afya njema, walinde dhidi ya magonjwa. Lakini Baba mbinguni, unapotutendea hayo, tubariki kwa baraka za rohoni. Neema yako iwe pamoja nasi. Asante kwa somo la jioni ya leo. Endelea kutuimarisha katika maisha yetu. Tupe nguvu, tupe uimara, tupe imani iliyo imara, iliyojengwa kwako wewe Yesu Kristo, ili katika nyakati zote, iwe ni nuru, iwe ni giza, iwe ni mvua, iwe ni jua, katika hali zote Bwana, tuendelee kusimama imara upande wako. Neema yako iwe pamoja nasi. Tubariki tena Bwana, tulete tena kesho, tuendelee kubarikiwa na mikutano hii katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen.
Wanabarikiwa, tupungiane mkono. Hakika na mwenyewe ninabarikiwa sana. Kuna kitu fulani ambacho nimekuwa nikitoka nako kadri siku zinavyoenda, lakini ninapenda kuwapongeza washiriki wa Baruti. Kwa kweli mmefika kwa moyo mweupe. Mungu awabariki. Na ninatamani hata kesho mfike hivi hivi.